Ehe, dada wa taifa Mange Kimambi kiboko kabisa. Leo bwana ameweza kutusanua na kitu chengine kipya ambacho watu wengi hawajaweza kukitarajia kabisa. Ni kitu gani hicho? Ni kuhusiana na wawili hawa ambao waliwahi kuhusishwa kwenye mapenzi. Namzungumzia Hamisa Mobetto pamoja na Diamond Platnumz ambao hadi kuweza kupelekea kuhusishwa kupata mtoto mmoja ambaye alikuwa anaitwa Dylan, au sio bwana? Mwanzo alikuwa anaitwa Abduli na vitu kama hivyo, lakini Mange Kimambi bwana ameweza kutupenyezea zile nyepesi nyepesi kuhusiana na Hamisa Mobetto akionekana alilala mkesha wa mwaka mpya katika nyumba ya Diamond Platnumz. E bwana, wakati huo Zuchu akiwa anaendelea kunengua na nini na nini kufanya usiku wa ujanzidi nini, lakini huku kumbe wengine wanaendelea kufanya mambo yao. Diamond huyu acha bwana. Mange Kimambi bwana kupitia TikTok live yake aliweza kuingia live na kuruka live na kuweza kuzungumza vitu vingi sana, na kama ilivyokuwa kawaida yake Mange Kimambi amekuwa akitaja siri za mastaa mbalimbali na kuvujisha hata videos zingine za faragha na vitu vingine kama hizo. So Mange Kimambi amekuwa akiliamsha sana kupitia Instagram, lakini pia sasa hivi amehamia upande wa TikTok kwa sababu kule Instagram account yake imeweza kufungiwa kutokana na vile ambavyo vitu ambavyo alivyokuwa akivifanya. Kwa hivyo kupitia TikTok live yake amana dada Mange Kimambi ameweza kutusanua hayo mara baada ya mdau mmoja alipoweza kumuuliza vipi kuhusiana na uhusiano wa Diamond na Hamisa, mbona kama kumepoa? Dada Mange naye akaweza kumjibu kwamba wewe una habari, kesha mwaka mpya wakati wakina Zuchu wanaendelea kufanya vishoosho vyao, yeye Hamisa Mobetto alionekana akitoka katika nyumba ya Diamond Platnumz, na mara nyingi Diamond huwa akipitisha wanawake wake hapo inakuwa ni siri. Kwa hiyo wale walinzi wake na watu wake wa karibu pekee ndio ambao wanafahamu, na hili limekuwa jepesi kwake kwa sababu amekuwa akipasha viporo mara nyingi sana kwa Hamisa Mobetto, na Hamisa inaelezwa ni moja kati ya wanawake ambao hawachomoi kwa Diamond Platnumz. Yani tangia awali hapo Hamisa ndiye ambaye anamng'ang'ania sana Diamond na ndio mwanamke ambaye anampenda sana Diamond, lakini Diamond ni kama anampotezea hivi, na Hamisa yeye amekuwa kama king'ang'a. Yani Zuchu yeye anajisema king'ang'a, lakini kuna ving'ang'a ambao amewakuta na bado wataendelea kuwepo kwa sababu Hamisa humwambia kitu kuhusu Diamond. Anaweza akazungumza akajifanya amemove on huko nje, akaongea vitu vyake vingi, akawa na mapenzi na watu wengine, lakini kwa Diamond si mmoja tu. Mange Kimambi ameweza kutusanua hayo leo kupitia TikTok live yake, na mimi nikaona si mbaya kuja kukukumbusha na yeye, kuja kukushare na yeye kuhusiana na hiki ambacho Mange Kimambi ameweza kusanuka na wadau wake huko TikTok ambao wamekuwa wakiuliza maswali mengi mengi kuhusiana na mastaa mbalimbali. Na kwa hili la Hamisa basi watu wengi wakawa wamebaki mdomo wazi na kuweza kujiuliza bwana, kumbe kuna vitu bado vinaendelea nyuma ya carpet huko, watu nyuma ya pazia, kuna vitu vingi ambavyo vinazidi kuendelea. Na mara nyingi Mange amekuwa akizungumza vitu vingine vinakuwa ni vya kweli, yani vingi ni vya kweli, na amekuwa sijui anazitoa wapi hizi taarifa, sijui mashushushu wake wapo active kiasi gani huko, na wamekuwa wakimtumia hizi habari na nyingi zinakuwa za uhakika kabisa. Kwa hivyo kwa hili na mengineo mengi, endelea kukaa karibu na sisi hapa ili uendelee kupata yale mastori yote ambayo yanakuwa yanatokea ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. So drop your comment kupitia comment section na uniambie kwa hiki ambacho ameweza kutusanua Mange Kimambi. Una kipi cha kuzungumza cha kumshauri Zuchu kwa vile ambavyo anatamba na mwanaume wake? Unamtambia Diamond. Na pia unaweza ukatoa maoni yako pia kwa Hamisa Mobetto kuendelea kujipeleka peleka kwa Diamond, inashusha ama inapandisha hadhi ama ndio mapenzi tena amekolezwa, yani anazidi kumpenda sana Diamond Platnumz. Lakini pia Diamond naye tabia yake ya kuendelea kuchapa chapa ma ex Ehe, wakina Mobetto humo wanasikia wanaingia bwana, wakina Sepenga nao wanaingia, yani humo ni kupishana tu, hata Sara wa Diamond. Yote haya ameweza kutusanua Mange Kimambi, si mimi na nukuu maneno ya Mange Kimambi kuhusiana na vile ambavyo ameweza kuvizungumza kupitia TikTok live yake na wadau mbalimbali walipokuwa wakimuuliza maswali Kuhusiana na vitu ambavyo vinaendelea kuhusiana na mastaa wetu wa Bongo. So drop your comment kupitia comment section, kisha uniambie una yapi ya kuzungumza kuhusiana na hiki, na utakuwa umetisha zaidi na zaidi. Na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, basi wakati wako ni sasa, bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kupata habari zetu, na utakuwa mwanafamilia zaidi, na utakuwa unapata matukio yote, habari exclusively, interview zote za mastaa mbalimbali, watu maarufu, wasanii, waigizaji na watu wengi wengi ambao wana trend huko mitandaoni. Utaendelea kuzipata hapa endapo tu utakuwa tayari umesubscribe na utakuwa umejiunga na sisi kwa kuweza kuwa mwanafamilia wetu, na utakuwa unapata zile notifications kila ambapo tunapokuwa tunaposti video yetu. Nikukumbushe tena na tena kubonyeza subscribe. Ni rahisi sana. Hayo maandishi mekundu hapo chini ambayo yameandikwa subscribe, ukishayabonyeza hapo kitatokea kialama cha kengele. So hicho kialama cha kengele basi utakibonyeza pia, na utakuwa unapata zile jumbe zote kila ambapo tutakuwa tunaweka video zetu. Punde tu ndio utakuwa mtu wa kwanza kupata hizo video, na utaendelea kuenjoy na kuendelea kupata habari na matukio mbalimbali ambayo yanazidi kutokea ndani na nje ya Bongo ya Tanzania. Hii ni Perfect Bongo TV, endelea kuwa karibu na sisi, endelea kuenjoy, endelea kufurahia wakati wako. Heri ya mwaka mpya.